Mtendaji mkuu wa Mkubwa na Wanawe Youth Organization, Mkubwa Fella, ameamua kufunguka kuhusiana na ukaribu aliokuwa nao na marehemu Ruge Mutahaba, pamoja na taarifa za msiba kumuumiza kutokana na wawili hao kujuana tokea mwaka 1995 na kusaidiana vitu vingi. Mkubwa Fella ameongezea na kusema kuwa watu kwenye mitandao ya kijamii inabidi waache kutukana kwa sababu marehemu Ruge ana mchango mkubwa kwenye maisha ya muziki na walikutana hata kabla ya Ruge kwenda kwenye matibabu, na hivyo cha muhimu ni kumuombea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mkubwa Fella amepost picha akiwa kitandani, inaonekana kama ni mgonjwa, alafu akaandika caption inayosomeka hivi: najua tumeumia wengi na kila mtu anajua uchungu wa kuondokewa. Mfano mie najua uchungu wa kufiwa na baba, mama mpaka mtoto. Machungu yote nimepitia. Kweli msiba unauma, alafu kati ya watu wa karibu na Ruge, kati ya watu wake 10 sikosi, kwani alijua umuhimu wangu nami nilijua umuhimu wake. Sasa kwa msiba wa mwanangu, bosi wangu, nimeumia, ila nami nipo kwenye ibada napitia. Naumwa, ila naona wapenda ukorofi wanatukana, sijui wao wanahitaji nifanyeje kingine. Naamini mie na marehemu tunajuana kuliko wewe unayepita kwenye ukurasa kutukana watu. Unajua vita ngapi tulipigana kuusogeza mziki huu na tasnia hii. Nimejuana na Ruge mwaka 1995 mpaka leo. Sasa usilete utashi wa biashara kutukana watu. Mie nilipata bahati kuagwa na brother, na wakati anatarajia kwenda kwenye matibabu kabla hajazidiwa, yeye ndo aliniambia kijana wako mmoja kwenye ya moto atakusumbua, ila kuwa makini. Tena akanisifu, unajua moyo wako mpana utashinda. Kuna siku aliniambia, Fella, nikirudi salama napenda tukae tujue tunajengaje mnara timilifu. Sasa wewe mwenye akaunti yako ya kutukana watu sio vizuri, msiba ni mkubwa, alafu kulia kila mtu ana kilio chake. Sasa usikae ukaona unavyolia wewe na wengine, uwe sawa, lakini najua yatapita, ila nakumbuka baba yangu alifariki mwaka 2006. Siku hiyo ilikuwa fiesta Arusha. Nimetoka home alfajiri natua Arusha, napigiwa mzee kafariki. Nakumbuka boss Kusaga na Ruge waliniambia usihuzunike siku hii, ila sema asante Mwenyezi Mungu kwa kunipatia hili kuiona siku ya mwisho ya baba. Sasa kama nilipewa mawaidha haya na nikashinda, sasa ili la msiba wa bosi Ruge muhimu naona ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke pahala pastahiki, nasi tunaisubiri time yetu tuwaombee dua marehemu wetu wote, tuseme inshallah. Pia Insta iwe kipasha habari, isiwe ibada eti umu kama ndio Mwenyezi Mungu anakagua. Kweli wakati mgumu, ila tuikaribishe subra na inshallah Mwenyezi Mungu tuongoze, amin. Na hicho ndicho alichokiandika Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na marehemu Ruge Mutahaba. Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.